Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Wananchi Dar es Salaam Young Africans wako kambini. Kumbuka wana kibarua kikubwa sana dhidi ya Belouizdad, dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Medeama. Yaani hawa ndio wako kwenye lidude sasa. Yaani hawa Yanga hawa. Hawa Yanga hawa. Hawa Yanga hawa wako kwenye ridude.
Maandalizi kwa maana ya mazoezi wachezaji ambao wamebakia kwenye kempu yetu yanaendelea. Jioni ya leo tumekuwa na session nyingine ya mazoezi kwa wachezaji wote ambao wamesalia, lakini wale ambao wapo kwenye timu ya taifa tayari wameshasafiri, wengine wameshaanza mazoezi na timu zao za taifa. Sisi mchezo wetu wa kwanza tutaucheza ugenini wa Champions League na tutacheza Algeria dhidi ya Belouizdad. Ukiangalia tarehe ya ule mchezo ni tarehe 24, lakini mechi za kimataifa zinamalizia kalenda yake tarehe 21. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna changamoto kidogo ya wachezaji wetu ambao kwenye national team kuweza kusafiri kuja mpaka Algeria kujumuika kwenye mchezo wa tarehe 20. Lakini tunaamini program ambayo benchi letu la ufundi imekuwa ikizitoa kwa wachezaji hawa, mawasiliano ambayo yamekuwa yakifanyika, watakuwa na fitness nzuri na tunaamini watasafiri vizuri na inshallah watakuwa na mchezo mzuri kule Algeria.
Maandalizi kuelekea kwa mchezo na Belouizdad mpaka sasa hivi wako kambini na wao. Timu imeshaanza kurudi tarehe 24 kwa mujibu wa ratiba. Tuwazungumze kidogo sana Dan, tuhame maana mambo ni mengi.
Moja kati ya ratiba ambayo kwangu mimi ni ngumu sana kwa upande wa klabu ya Yanga ni hii, kwa sababu ukiangalia namba kubwa ya wachezaji wao ambao ni tegemeo wapo kwenye timu zao za taifa. Kwa mfano kama kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, wachezaji kama vile watu wangapi? Wanane. Hao wanane, kuna watu ambao kuna wengine ni first 11 ya klabu ya Yanga. Mfano mzuri, muangalie Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, lakini Baka sambamba na Mudathir Yahaya. Lakini angalia kuna Djigui Diarra yupo kwenye majukumu ya kitaifa ya timu yake ya taifa ya Mali. Mwangalie Stephane Aziz Ki naye pia yuko katika timu yake ya taifa ya Burkina Faso, lakini pia Khalid Aucho, Dr. Aucho naye pia yuko kwenye majukumu ya kitaifa ya timu yake ya taifa ya pale nchini Uganda. Lakini ratiba inasema kwamba wanacheza tarehe 24 ya mwezi huu. Ratiba inavyoonyesha na kalenda ya CAF ni kwamba na ya FIFA kwa jumla kwamba timu za taifa zitacheza tarehe 21. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya mechi ya Taifa Stars versus Morocco, maana yake wanapaswa kuweza kusafiri alfajiri kabisa majira ya saa 11 wasafiri, eza kama ndege moja kwa moja itawasaidia ule muda wa kutumika kule angani kutoka kwenye masaa 12 au 11 hadi masaa 5 inawezekana. Kwa hiyo Yanga ratiba itoka mapema kabisa, wakajua kwamba sisi ratiba yetu itakuwa ni hivi. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanajiandaa kulingana na mazingira ambayo waliopo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba maandalizi yataenda vizuri tu kwa upande wa klabu ya Yanga, ikizingatiwa Yanga kwa msimu huu wameingia katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo pia nako wanatamani kuendeleza pale ambapo ilipoishia mwaka jana.